اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ikhwani wa ahbabi fillah, unajua maana ya jazakallahu khaira, jinsi wanazuoni masalafu waliotangulia walivyotafsiri maana ya jazakallahu khaira, wanasema kalimatun khairin tadullu ala ma huwa tayyib inda Allah, ni kalima ya kheri, kalima iliyokuwa bora, ambao kalima ile inakuwa ni jambo zuri jema, kila jambo lililo kwa Allah bora la kheri, ndio dua ambayo Muislamu anamwombea Muislamu mwenzie, kwa maana ya kusema jazakallahu khaira bi an yamunna alayka bil janna, yani Allah akuneemeshe kwa yale ulionifanyia mimi mema, Allah akulipe pepo kwa ule wema ambao ulikuwa umenifanyia.
Ha, kule. Haye, vizuri sasa, kama ni mahasla ni kubwa ila Haye,
Jazakallahu khaira bi an yuzahzaha anin nar, Allah akuepushe na moto. Mathwalil kafirin, moto waandaliwa wale watu waliotakabbar, waliokuwa viburi, ambao hawataki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao wamekataa haki wakakubali batil. Bi an yahdiyaka ila siratil mustaqim, Allah akuongoze kwenda katika njia iliyonyooka. Jazakallahu khaira bi an yaj'alaka barra liwalidayk, Allah kujalie uwe ni mwema kwa wazazi wako. Bi an yubarika Allahu lak fi rizqik, Allah akupe baraka katika riziki yako. Ni kila aina ya wema unaojua, ndio tafsiri yake jazakallahu khaira, dua ambayo Muislamu anamwombea Muislamu mwenzie pindi anapofanyiwa wema.
Halo, habari Steve? Hapa ndio dukani sasa. Picha nimepata
Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, na wewe mwenye kufanya wema, usione kwamba mtu anapokuambia jazakallahu khaira ukahisi kwamba ana mapungufu kutokana na yale mema uliokuwa umemfanyia wewe.
hii ni ya deep lakini si ndio?
Hapana, kumbuka kauli ya Mtume, faqad ablagha min athana, hakuna dua iliyokuwa bora ya kumsifu mtu aliyekufanyia wema mbele yako wewe, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama hiyo thanaa, ubora uliokuwa mkubwa, hakuna zaidi ya hiyo.
Sasa unataka, wacha nikusome kwanza ya housing one piece,
Allah tujalie tuwe wenye kumbushana katika lile ambalo tunaofanyiana wema, mimi na wewe tunaambizana jazakallahu khaira, na tukithirishe jambo hilo.
alafu umeandika hiyo cross na kia ine pia unataka.
Ndugu zangu katika imani, hakuna kitu kikubwa sana na kizito sana
Housing haraka na kwa second hand.
kama ibada.
Tumira wana konton
Miongoni mwa ibada ni ibada ya sadaka.
Konton Soma.
Ijumaa ya jana nimeswali msikiti mmoja kama khatibu.
Ha,
Naomba nikwambieni Waislamu, na humu ndani humu najua mpo ambao mmetoka maofisini mnawaogopa mabosi wenu.
kule. Haye, ku soo celiso Bakariga hasla ni kubwa ila
Please, bosi wako kwangu akae pembeni.
5 minute
Mimi nazungumza na Allah.
Haye, hata kusoo wacay.
Bosi wako atakufa na wewe utakufa, bosi wako ataajiriwa mwingine.
Nambarkiisa kan waay soma 780.
Nimeingia msikiti mmoja Dar es Salaam, sio kijijini, Dar es Salaam, mpaka saa 6 na dakika 33 msikitini na wanamume 15 na mtoto wa shule ambaye ameaga shule anakuja kusali. Mibaba haijaja. Nimepanda huku juu, huku juu bado kweupe, kuna vijana watatu na kuna mtoto wa shule amechoka, ameegemea ukuta, na kuna watoto wengine wa shule, mababa mizima, mingine ipo hapa nje, saizi ndio wanakuja.
Halo, habari Steve? Hapa ndio dukani sasa.
Ni Waislamu mna matatizo gani?
Picha nimepata hii ni ya diff ndogo lakini si ndio?
Waislamu mna matatizo gani nyinyi? Kwa nini ibada inapofika kwenye ibada mnawaogopa mabosi wenu, mnawaogopa wakubwa wenu? Kwani mkubwa ni nani? Allah, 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 Allah.
Sasa unataka wacha nikusome kwanza ya housing one piece,
Allahu la yamut wa mudiruka sayamut. Allah hafi, mkurugenzi wako atakufa.
alafu umeandika hiyo cross na kia ine pia unataka
Allah la yamut, Allah hafi, malikuka sayamut, mfalme wako, rais wako atakufa.
hii ya juu ni
Unakwenda wapi?